Mungu wetu apewe sifa. Sasa kwa dakika chache tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Timotheo wa pili mlango ule wa 4. Timotheo wa pili mlango ule wa 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: ninakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kufuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasiasikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa ninamiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Mungu wangu, ninakushukuru, asante kwa neno lako. Naomba unibariki Bwana, nipe neema pamoja na watumishi wako hawa tunaposhirikiana jioni ya leo, katika jina la Yesu, amen. Mungu wetu apewe sifa. Mistari ambayo nimesoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Paulo, ambaye kwa mujibu wa mitume ameandika nyaraka za kutosha. Yeye ameandika nyaraka sio pungua 10 na 12 au 13 ameziandika huyu mtume Paulo. Na nyaraka zake jinsi ambavyo ameziandika zimechukua sehemu kubwa ya maisha ya Ukristo baada ya Yesu Kristo kufufuka. Kuanzia mwaka ule wa AD 50 na kitu, 60, 61, Paulo mtume ameandika nyaraka hizi. Na nyaraka zake zina nguvu sana. Wale ambao tulikuwa asubuhi hapa nilizungumza zile nyaraka alizoziandika akiwa kifungoni. Kitabu cha Waefeso, wa Filipi, Kolosai pamoja na Filemon. Aliviandika vitabu hivyo akiwa gerezani amefungwa, lakini vitabu hivyo sisi tunavitumia leo. Tunaweza tukahubiri, tunaweza tukajenga imani za watu kwa sababu ya huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Paulo. Paulo alipata neema ya pekee sana na Mungu alimsaidia. Alipata neema, ukimjaribu kumfananisha, yani hatulingani naye kwa viwango vyovyote vile. Ni mtu alipata neema juu ya neema, lakini alikuwa mnyenyekevu wa kupita kawaida. Kuna mahali Paulo anasema, jamani, mimi nimefanya kazi kubwa sana kuliko mitume wote walionitangulia. Halafu anapata haraka neema tena, anasema lakini sio mimi, bali ni ile neema iliyofanya kazi pamoja na mimi. Unaweza ukamwona mtumishi kama huyo, yani ni mtumishi wa ajabu sana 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 sana. Na amezungumza mambo mengi kwenye Biblia, amezungumza mambo ya vijana, amezungumza mambo ya wazee, amezungumza mambo ya wanandoa, amezungumza mambo ya watumishi, amezungumza vitu, yani kila lika Paulo amezungumza. Ameinua watu kama Timotheo kijana wake, amemlea mpaka amemkabidhi kazi. Alikuwa na moyo mkubwa sana huyu mtumishi wa Mungu Paulo. Sasa maneno haya ambayo tumeyasoma nimeyaita ni maneno ya ni usia, wosia. Ile maneno ya mwisho mtu wakati anataka kufa. Wosia. Unaweza ukapata neema ukasema maneno ya wosia kabla hujakufa. Kwa hiyo ndio maneno ambayo Paulo anayasema hapa. Anataka kufikia kufa kwake. Sasa anamwambia kijana wake Timotheo. Anaanza hivi. Anasema hivi, ninakuagiza mbele za Mungu Baba, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani unashangaa uhosia jinsi ulivyo na uzito. Anasema ninakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa. Na huo ndio wosia, anamwambia ninakuagiza mbele za Mungu Baba na mbele za Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye wahukumu walio hai na waliokufa. Anatoa agizo. Paulo anatoa agizo kwa nani? Kwa Timotheo. Naona anampa agizo kwamba huyo Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyo Mungu na Yesu Kristo atakaye wahukumu walio hai. Ndio Paulo anatoa huo wosia kama agizo. Anasema mstari wa pili, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Ni miaka mingi sana tangu Paulo ametoa wosia huu kwa Timotheo. Lakini sio tu ulikuwa kwa Timotheo, unapoangalia wosia huu ni wosia wote unaowahusu watumishi wa Mungu hata leo. Anasema ninakuagiza mbele za Mungu Baba, mbele za Mungu na mbele za Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye wahukumu watu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake. Kwamba Timotheo, ninakuagizia haya mambo mbele za Mungu, sio mbele ya FPCT, sio mbele ya ushirika tulionao Paulo. Ninakuagizia haya maagizo mbele za Mungu na mbele za Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake. Kwa hiyo Timotheo aliposoma huu waraka alikuwa makini sana kuusikiliza. Nini? Anamweleza sasa yale maagizo. Lihubiri neno wakati unaofaa na wakati usiofaa. Hubiri nini? Neno. Na leo tunawawekea mikono, tunawasimika watumishi wa Mungu, Mchungaji Jason na Mchungaji Fares. Huu ujumbe ni wa kwao, ni ujumbe wetu. Anasema lihubiri nini? Lihubiri neno. Na mimi mwenyewe hii imekuwa changamoto kwangu, na hii nataka niiache iwe changamoto kwa watumishi wa Mungu tulioko mahali hapa. Paulo anamwambia Timotheo, lihubiri neno. Watu wanataka kusikia neno la Mungu. Agizo lilikuwa hubiri nini? Hubiri neno. Acha kuhubiri hadithi zako. Acha kuhubiri vitu vingine. Siku za leo watu hawahubiri neno. Huu wosia ulizungumzwa zamani sana, Paulo akimwambia Timotheo, hubiri neno. Acha kuhubiri habari nyingine. Neno ni nani? Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa. Paulo anasema hubiri nini? Hubiri neno maana yake ni kumhubiri nani? Kumhubiri Kristo, kumhubiri Yesu, jinsi ambavyo alikuwa, jinsi ambavyo alivyoshuka duniani, jinsi ambavyo Yesu alivyojinyenyekeza, jinsi ambavyo Yesu alibeba dhambi zetu msalabani, jinsi ambavyo Yesu Kristo alikubali kwenda msalabani kwa ajili yetu, jinsi ambavyo Kristo alishinda kifo na mauti, jinsi ambavyo Kristo ni njia na kweli na uzima, jinsi ambavyo Kristo ni baraka na tumaini kwa watu. Paulo anamwambia Timotheo, lihubiri neno, karipia, kemea, onya kwa uvumilivu na mafundisho. Hubiri neno. Kwa nini Paulo anamwambia Timotheo hivi? Paulo anapata ufunuo wa mbele kwamba itafika wakati watu hawatahubiriwa neno. Unajua tatizo sasa hivi, tatizo sio kwa waumini, tatizo sio kwa wasikilizaji, tatizo sasa hivi ni kwa watumishi. Watumishi hawalihubiri neno. Hatumhubiri Kristo. Tukimhubiri Kristo, lazima Kristo atafanya mambo katikati ya watu. Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu ukimhubiri anajitegemea. Mwaka 1979 ndugu aliyekuwa ananihubiri mimi, kwanza alikuwa ananiogopa. Nilikuwa kijana nimechanganyikiwa na dunia ya wakati ule. Nakumbuka ndio vita yetu ya 78, Idi Amin na 79, mambo ya ulanguzi ulikuwa umeendelea sana. Yule ndugu alikuwa ananihubiri mimi akiniangalia hivi nikiwa kijana, alikuwa anashangaa. Sisi nyakati za ujana wetu tulikuwa tunaitwa machekibobo. Kwa hiyo alikuwa ananiangalia, naona huyu chekibobo haelewi, lakini nikwambie, alikuwa ananiambia, ndugu kijana, Yesu anakupenda. Yaani huyu Yesu aliyeniokoa mimi atakuokoa. Yale maneno ya Yesu, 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 Yesu yakaingia kwenye moyo wangu, yakabadilisha moyo wangu wa jiwe, yakaleta moyo wa nyama, nikaokolewa tangu siku ile. Alikuwa anamhubiri nani? Kristo.
Wale tulikuwa asubuhi kwenye ibada hapa, niliwaambiaje Paulo alipofika Efeso alimhubiri Kristo katika mji wa Efeso ambao ulikuwa chini ya Roman Empire kipindi kile, wakati Rumi inatawala ulimwengu wa wakati ule. Kwa hiyo Efeso ilipewa nafasi hiyo, ikapewa nafasi kama mji unaojitegemea chini ya mamlaka ya dola ya Kirumi. Na Waefeso walikuwa wamechanganyikiwa. Waefeso walikuwa ni waasharati, walikuwa washirikina, walikuwa wana falsafa wengi katika mji wa Efeso. Palikuwa pana wahubiri wengi sana pale Efeso. Mtakumbuka sura ya 19, Paulo anakutana na waumini, anawauliza, je, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Wanasema hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu hatufanya nini? Hatukusikia. Maana yake walihubiriwa injili nyingine ambayo haimuhusu Yesu Kristo. Maandiko yanasema akawahubiri habari za Yesu, halafu akawabatiza, akaweka mikono juu yao, wale jamaa wakajazwa na Roho Mtakatifu. Walikuwa watu 12. Ikambidi akae miezi miwili, ikambidi akae miaka mitatu aihubiri Asia yote. Wengine wakapinga, wakaitukana hii njia ya Kristo, lakini Biblia inasema wengine wakaamini. Biblia inaendelea inasema kwa mikono ya Paulo Bwana akafanya miujiza isiyo ya kawaida. Nasoma huo mstari mpaka ninachanganyikiwa. Miujiza isiyo ya kawaida. Na alikuwa anamhubiri Kristo, ikawabidi mpaka Efeso nzima wachanganyikiwe. Maandiko ya Biblia yanasemaje? Yanasema mtu mmoja Myahudi kuhani, jina lake Sekewa, alikuwa na watoto 7. Huyu mtu alikuwa anahusika na mambo ya uchawi. Alipoanza kuangalia akagundua biashara yake ya uchawi imekwama. Kwa sababu gani? Kwa sababu Efeso nzima ikihubiriwa Yesu Kristo inakutana na nguvu isiyo ya kawaida. Inakutana na nguvu isiyo ya kawaida. Maandiko yanasema mpaka yule mzee akawaambia watoto wake, sasa uchawi wetu hauna, ume expire. Nendeni mkafanye uchawi huko mtaani, lakini tumieni jina linalohubiriwa na huyo Paulo. Imagine wachawi wanageuka, wanafuata kanisa, wanafuata injili ya Kristo, wanafuata jina la Yesu kwa sababu jina la Yesu limehubiriwa. Mgeukie jirani yako mwambie hubiri neno. Mwambie hubiri neno ndugu. Mwambie mhubiri Kristo. Watoto wale wakatoka, wakaenda wakamkuta mtu amepagawa na mapepo, wakamwambia tunakuapisha. Sikiliza, sio kwa uganga wetu wa mzee wetu Sekewa, maana mganga wa Sekewa umeshindwa. Wanasema tunakuapisha kwa yule Yesu anayehubiriwa na nani? Ay, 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 ay. Yani imefika wachawi wamekubali Yesu anayehubiriwa na Paulo, huyo ndiye anaweza kufanya mambo ya kutosha. Nasema Yesu Kristo yu hai, ana uwezo, ana nguvu, hajabadilika. Na pepo naye akuchelewesha, alikuwa anafahamu mambo, akamwambia tusipelekane haraka, ninyi rafiki zangu msiende haraka haraka. Yesu ninamjua na Paulo ninamfahamu, ninyi ni kina nani? Pointi yangu hapa ni kwamba Efeso yote ilisikia habari za nani? Paulo anamwambia Timotheo, hubiri neno, mhubiri Kristo. Watu wakihubiriwa Kristo, hata kama sio wengi au wawe wengi, lakini wahubiriwe nani? Kristo, ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni njia, Yesu ni nani? Ni uzima. Paulo anamwambiaje? Alafu anamwambia karipia, kemea, onya kwa uvumilivu na kwa mafundisho. Yaani unapowafundisha watu, unapokuwa mtumishi wa Mungu, unapokuwa mchungaji, unakuwa na neno, unawafundisha watu wajue neno. Usiwakataze kwamba msiende kule, kule hawafai, wape neno. Neno likiingia ndani yao, wacha waende popote pale. Nasema wacha waende popote pale. Wakihubiriwa Yesu mwingine watakuwa wanajua huyu siye yule Yesu tunayemjua. Huyu ni bali Yesu. Unajua unatakiwa wahubiri wa Kristo wasiwe kama masista wa Roman wanafungiwa kwenye empire fulani. Lazima Mkristo awe amekomaa na neno la Mungu ndani yake. Mungu wetu apewe sifa. Paulo anamwambia Timotheo, lihubiri neno. Leo wahubiri wengi tumetoka hatuhubiri neno. Mwingine anahubiri ya mafanikio alionayo. Sasa tukihubiri mafanikio tutashindana na kina Dewji.
Mmoja ya tajiri wa 10 katika Afrika utashindana naye? Sijasema mafanikio ni mabaya, lakini hatutakiwi kuhubiri, tunataka tumhubiri Kristo. Kristo Yesu ndio chanzo cha kila kitu. Haleluya. Na anamwambia ukemee, uonye kwa uvumilivu, kwa mafundisho. Kwa nini? Mstari unaofuata unasema hivi. Mstari wa 3 unasema hivi. Maana utakuja wakati watu watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Paulo anamwambia Timotheo, kwa sababu utafika wakati watu watayakataa maneno yenye nini? Yenye uzima. Unajua unapohubiri neno, hubiri neno lenye uzima. Halo, niliwaambia asubuhi tuliokuwa nao hapa, niwakumbushe. Wakati Yesu ameniokoa miaka ile ya 79, hata pambio tulizokuwa tunaziimba zenyewe zilikuwa zinamtaja Yesu. Si ndio? Wale wa asubuhi niliwaambia tulikuwa tunaimba pambio zinamtaja nani? Yesu. Haleluya, tuma balozi wa Yesu. Haleluya, tuma balozi wa Yesu. Haleluya, tuma balozi wa Yesu. Tuma balozi wa Yesu wa Injili. Unasikia hizo pambio hizo? Unakuwa ambassador wa Kristo. Balozi ni mwakilishi, si ndio? Kwa hiyo tulikuwa tunajiimbia sisi ni mabalozi wa nani? Wa Yesu. Chaka mchaka mkimbilie Yesu, chaka mchaka mkimbilie Yesu, yeye anaweza. Ndio pambio tulikuwa tunaziimba hizo. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni. Ileta mchezo kwa Yesu, ana watu wengi. Unaona hizo pambio? Yaani pambio zenyewe zinakutia, zinatia, zinaongeza karoli, zinaongeza DNA, zinaongeza vinasaba. Lakini leo telemuka, telemuka, mnatelemkia wapi? Unaona zinachanganya, zinatutoa kwenye mpango. Yaani zile nyimbo zenyewe zinakufanya, unajua nyimbo unapoimba kile kitu kinakutia hamasa. Tulipokuwa tunashindana, tulipokuwa nchi yetu ilipokuwa ina ugomvi na Banda wa Malawi, tukafundishwa sisi nyimbo wakati tunasoma shule. Banda wa Malawi katuvalia ngozi ya simba, kututishia wa Tanzania, hatujali, hatujali. Si unaona? Banda aliposikia hizo nyimbo tu akajua hii shughuli ni nyingine. Mwambie jirani yako, hubiri neno. Neno linatosha. Mhubiri Kristo. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi. Na mimi nasema sitaionea haya Injili. Unajua kuna watu unaweza hata kwenye Biblia hapa kuna watu unaweza kuwahubiri hapo ukafika mahali ukaanza kubabaika. Unaweza kumhubiri Musa vizuri sana. Ukamleta Musa, ukafika mahali ukakuta Musa alikaba kabali mtu. Hapo unaanza kutelemsha kidogo sasa, lakini Musa alijua alikuwa ni mwanadamu, alikaba mtu kabali. Unaweza ukamja kwa Elia Mtishbi, mwanamume ambaye alikuwa anaagiza nini? Moto kutoka juu. Oh, samahani niliwasahau sikuangalia huko juu. Alikuwa anaagiza moto kutoka juu, ufanye nini? Unafanya nini? Unashuka. Lakini unaweza ukafika mahali Elia akakimbia tu kutishiwa tu kwamba utauawa, akakata mguu. Unaweza kuhubiri habari ya Daudi aliyeshika dubu na simba, ukafika mahali Daudi alikula mikate ya waonyeshao ambayo haikuwa halali kula kwake. Unaweza kuhubiri habari za Mtume Muhammad Ukafika mahali fulani ukaanza kukangaika naye. Alioa wanawake sijui 9, Suleiman alioa 1000. Unafika mahali una shida, lakini mwanamume Yesu Kristo ukihubiri habari zake, yeye yuko sawa sawa, yuko sawa sawa. Nasema yuko sawa sawa. Alifika mahali akasema, anayenishuhudia ya kuwa nina dhambi miongoni mwenu aniguse. Wakageuka wakamtazama wakaona hana dhambi hata moja. Haleluya. Alipokwenda kaburini, kaburi lilishindwa kumkamata huyu mwanamume kwa sababu hakuwa na makosa. Siku ya tatu akafufuka, yu hai. Kwa hiyo Fares na Jason, hubirini neno. Mkitaka kule Kasera watu wamuone Kristo, hubirini neno. Acheni shughuli nyingine. Kuna vitu fulani siku hizi watu wanataka. Paulo anasema kutakuwa na watu wenye masikio ya nini? Ya utafiti. Watu wanataka. Watu wanataka. Watu wanataka kusikia habari ya udongo wa Israeli. Mimi nilipata neema 2026 nilienda Israeli. Na kuna timu nilienda nayo kutoka nchi fulani. Tulipofika kule kwa mara yangu ya kwanza, kwa neema ya Mungu tu, kwa mara ya kwanza nilifika Israeli. Na kweli ukifika kwa sababu ni kwa mara ya kwanza unakuwa kama mshamba mshamba. Kuna guide anayowaongoza, nikaonyesha, sijui nitaanza tena ni hadithi hizi, naacha kuhubiri neno. Mungu nisaidie. Nataka kuleta point katika hilo ili nisilete hadithi zangu. Tukafika mahali nikaambiwa hapa ndipo Yesu alibatizwa pale Yordan, nikaonyeshwa Yesu alipobatizwa pale. Kule kundi niliokuwa nalo jamaa wanne wakaamua kubatizwa pale Yesu alipobatizwa. Na mimi nikapewa kanzu ya kubatizwa kwa sababu ziko tu kanzu hapo mnachukua za kuvaa za kwenda kubatizwa. Nikasema Mungu wangu, sasa nikibatizwa maana yake ule ubatizo wa kule Mombo utakuwa hauna nguvu maana yake. Na jamaa wakanijenga wakaniambia bwana hapa ndipo Yesu alipofanya nini? Yaani kidogo tu, nikasema hamna. Hamna. Nikasema hamna. Nikasema habatizwi mtu mara mbili hapa. Nilishabatizwa mara moja, ninamwamini yule Yesu alikufa na kufufuka, tosha. Lakini unaweza ukashawishika. Unaweza ukashawishika ukasema acha tu nibatizwe, kwani kuna ubaya gani? Unaanza kupunguza nini? Imani yako. Kwa hiyo Paulo anasema kutafika wakati watu watakuwa na masikio ya nini? Ya utafiti, wakikataa maneno yenye nini? Yenye uzima. Ukiwaletea udongo kawaambia huu udongo ni udongo wa Israeli, Israeli ni nchi iliyobarikiwa, ukichukua huu udongo utabarikiwa. Sasa upewi bure, unaununua. Unaona tu mambo yana, yani ubaya wa uongo, yani uongo huwa yani lazima utajigonga tu. Kama udongo huu una baraka, nipe bure. Inakuwaje maji yana baraka alafu niyanunue? Si unajua mimi ni mlala hoi, nimechoka. Nanunuaje baraka basi? Mwambie jirani yako, au ulinunua chumvi nini, mbona ueleweki? Mimi sina shida na wahubiri wanaouza chumvi na maji, sina shida nao. Sina shida. Shida yangu ni hii, wasiuze. Kama ni muujiza wa Mungu basi muujiza ufanyike. Yesu hajauza. Hakuna mahali Yesu aliuza. Alafu kwenye Biblia hii kuna vitu ambavyo vilikuwa endelevu na kuna vitu vilitokea hapo hapo pa vikaishi. Tunakubaliana jamani? Punda alisema, wewe nabii niliyekubeba, tangu lini nimekufanyia mgomo? Kila siku nakubeba ninakuchukua. Ukiona nafanya mgomo, kuna mwanamume ana upanga yuko mbele hapo. Jamaa alipoangalia namna akaona mwanamume ana upanga namna hii. Huyo punda alishawahi kusema tena mpaka leo. Sasa kuna vitu kwenye Biblia viko endelevu, alafu kuna vingine vilifanyika tu hapo hapo pa ikaisha. Kuna mhubiri mmoja nilisoma habari zake, akafuatiwa na mtu mmoja anataka kuombewa, akaja akasema niombee, nina shida niombee. Yule mhubiri ni wa kiroho, akamwambia shika pua yangu. Yule mtu akashika pua pa, kushika pua kurudi na pa, amepona. Hajamshikisha pua tena siku nyingine wagonjwa wote wanaokuja. Hayo ni matendo ya Mungu yanaweza yakatokea kwa namna ya pekee yake. Na mimi nakubaliana na hayo. Lakini ukianzisha kushikisha pua watu kila siku, huo ni ushirikina. Huo ni nini? Huo ni ushirikina.
Lakini ikitokea hii haijajulikana imetokea wapi, sawa. Mimi nishawahi kusafiri bila passport. Unafikiri ninatembea na huo muujiza kila siku? Na passport yangu ya kimataifa. Nilialikwa kwenda Kenya Jumatatu kama kesho, natakiwa kwenda Kenya na kesho mkutano unaanza mpaka Jumapili, sina namna. Ndugu Kiande ametangaza matangazo huko Thika. Nafanyaje? Sielewi. Leo ni Jumapili, kesho mkutano unaanza. Kama mbona umechelewa? Wakati huo tunachukua passport zile za temporary Korogwe pale. Napataje passport? Hakuna namna ya kupata passport. Nikafikiria, Mungu akanipa neema, sio mimi nilipata neema. Mungu akaniambia mipaka ni ya duniani, mimi ni Mungu nisiye na mipaka. Pakiza begi lako nenda. Nikamwambia huyu mrembo akaniombea, akaniambia wewe acha mambo yako. Utakamatwa alafu taleta aibu. Nikamwambia tuombe. Nikikamatwa Mungu ameruhusu. Wamama muwaheshimu wazee. Tukaomba pale pupi, mimi nikachukua kabegi kangu na makoti ya kuwazima safari. Nimefika Namanga pale natelemka. Sasa unajua lazima mimi ni mkweli, natakiwa useme kweli. Unajua ni ngumu. Na Mungu nimesikia moyoni mwangu lazima niende. Nikafika pale kabu nikatelemka. Unatelemka na begi lako, alafu unaingia immigration. Fika immigration pale, unapita kuna vikadi unachukua unavijaza. Yaani akili inaniuma, nikachukua kakadi fulani nikakajaza jaza, nikaja kwenye meza pale. Nikawaangalia jamaa kwenye meza, alafu mimi nikarudi zangu kwenye gari. Nikakaa kwenye gari. Tukapita mpaka huo ni wa Tanzania, tukaingia mpaka wa nini? Wa Kenya. Nyakati zile mijamaa ilikuwa mikorofi kweli. Swali la kwanza, onyesha kipande yako. No? Nikafika pale mpaka ule nao wa Kenya hivyo hivyo. Nikachukua kile kikaratasi cha kujaza, nikaja kwenye meza nikakijaza, kafika pale nikawazunguka tu namna hii, mimi nikaendelea na safari yangu. Nikapita, nikatelemka, nikarudi kwenye basi, nikakaa. Abiria wengine wote wakaja, safari ikaanza. Lakini ukitoka pale mpakani, dakika chache mliosafiri kwenda Kenya mnafahamu. Boom, mnakuta barrier. Alafu askari wanaingia. Onyesha kipande yako, onyesha passport yako. Yaani wewe unatoa unaonyesha namna. Mimi natoa nini? Niko pale nafikiria nilikuwa na hiyo passport iliyoisha ya nyuma kabla ya hapo, nikaichomoa, nikaiweka namna hii. Jamaa akaja akaangalia namna hii. Pale kwenye jina pale pameandikwa pastor. Akaangalia namna hii, akaondoka. Akaangalia na wengine. So gari ikatiwa moto, tukaendelea. Tukafika Kitangile tukakuta beria nyingine. Sasa majamani makali, toa passport yako, toa barua ya mwaliko na utuambie unaenda wapi. Nikatulia. Imefika zamu yangu, unaenda wapi? Nikamwambia naenda Thika, Kenya. Unaenda kufanya nini? Naenda kuhubiri. Unapeleka biashara ya neno la Mungu? Nikamwambia ndio. Wewe utuhubirie sisi wa Kenya. Hata aliangalia passport yangu, nikaanza kusikia huku nguvu inaendelea. Nikarudi hivyo hivyo, sijajaribu tena mpaka leo. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikatokea wakati huo huo na vikaishia hapo hapo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu sio Methodisti kwamba akipita njia hii basi watu wote wanafuata. Tumhubiri nani jamani? Kristo. Nimebakisha dakika 10, nilikuwa nihubiri dakika 45. Sasa nitatumia 5 nimalizie. Mungu wetu apewe sifa. Paulo anamwambia Timotheo, itafika wakati watu hawatataka kusikiliza mafundisho yenye nini? Yenye uzima. Watu siku hizi wanataka porojo. Hata hapa Tanga, wahubiri wenzangu, mkitaka, kama mnataka kupata watu, wewe anzisha porojo zako tu. Anzisha tu porojo zako. Mwambie nimekuja na jambo la ajabu sana. Kuna kamti haka ukikashika haka, yani miujiza itakuwa ni, alafu unakaza macho kabisa ucheki. Utashangaa watu hao wanakuja. Watu hao wanakuja. Lakini itakufaidia nini? Utakuwa una sehemu katika ufalme wa Mungu. Wahubirie watu neno la Mungu. Wahubirie watu neno la Mungu. Hata kama una watu 20 wanatosha hao wapeleke kwa Bwana. Nasema wanatosha hao wapeleke kwa Bwana. Mungu wetu apewe sifa. Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na Yuda akakengeleka. Hao akacheza nao miaka 3 na nini na nusu, akamaliza kazi akaenda. Na kupitia hao kazi ikaendelea. Mishonari wa FPCT alikuja 1932 pale Tazengwa. Huyo mmoja ndio baadaye kanisa likafanya nini? Likachanua. Kwa Kwa hiyo sio vibaya kuwa na makundi ya watu wengi, na sio vibaya kuwa na hao wachache ambao Mungu amekupatia wahubiri neno. Na unajua sasa watu kwa sababu wanataka vitu vyao hawataki kusikiliza yaliyo kweli. Nikija hapa na ufunuo mpya hapa, watu wanaweza wakata, jamani, nasikia vizuri, nasikia Mungu ananiambia kuna watu watasafiri kwenda Marekani mwezi ujao, na ninataka kuachilia upako wa safari za Marekani. Wewe unaenda kufanya nini Marekani ndugu yangu? Jiulize, unaenda kufanya nini? Si mambo ya kutumia tu akili. Unaenda Marekani kufanya nini? Na kwa sababu tu tunataka mambo, unanyosha mikono unafikiri ndio wewe, na labda jana uliota ndoto umepaa kwenye ndege, unanyosha mkono. Lakini ili uende Marekani lazima uje na sadaka ya kutikisa, sadaka ya kujimaliza. Mnajimaliza mpaka hela za vikoba mnadaiwa, na Marekani hutaenda. Kama Mungu anataka kwenda Marekani, wewe njia itafunguliwa. So far Marekani ni duniani hata hivyo. Si ndio jamani? Hata usipokwenda kuna shida. Si waombe wanaoenda. Si waombe wanaoenda. Mafundisho ambayo watu wanayataka. Nasikia upako hapa. Kuna watu watanunua magari hapa. Kuna watu watanunua magari. Naona unaweza kuanza kuendesha gari kwa imani. Gari aliendeshwa kwa imani. Acha ujinga, mwambie mwenzako acha ujinga. Gari linanunuliwa kwa mipango, aliendeshwa kwa imani. Utabaki hapo kila siku unaendesha magari huko usiku chumbani kwako, halitatokea hata siku moja. Masikio ya nini? Ya utafiti. Halafu watakataa mafundisho yenye nini? Yenye uzima. Eti ukihubiri Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha maisha, unaonekana wewe huna ujumbe wewe. Huo ndio ujumbe wenyewe. Huo ndio ulioniokoa. Huo ndio uliokuokoa. Huo hauna vitu vingi kabisa. Yesu ni Bwana, Yesu ni njia, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni faraja, Yesu tumaini letu, Yesu ni uzima wetu, kwisha. Alafu anaendelea anamwambiaje? Timiliza huduma ambayo Bwana amekuitia. Kwa sababu dakika zimekwenda mwishoni, Paulo sasa anaeleza kitu cha ajabu sana. Anasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimefanya nini? Nimeilinda. Kuna mambo matatu Paulo anazungumzia hapo. Anazungumza mambo matatu hapo Paulo. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimefanya nini? Katika maisha ya utumishi kuna vita vya imani. Hasa Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Saa nyingine hata wewe unaweza ukatikiswa kwenye imani. Ninyi mtalikubali wa FPCT wenzangu hapa. Tulishawahi kutikiswa hapa mara mbili. Lakini niseme moja. Ilikuja dini moja hapa inasema wewe itakujengea nyumba, itakupa magari, itakusomeshea watoto wako. Kuna watu walichomoka hapa wakaenda wakajiunga na hiyo dini. Sasa lazima uvipige vita vizuri. Usitoke toke, weka misingi yako sawa sawa. Haleluya. Wengine tukawapoteza watu wetu. Hata huko Maramba tulipoteza watu wetu. Mpaka leo wako vile vile, unaona hata aibu kurudi. Paulo anasema imani nimefanya nini? Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Kwenye njia hii ya utumishi ni vita. Piga vizuri na Bwana atakusaidia. Usiogope. Kama ulikosea jana hutakosea kesho. Si sawa eh? Unakuwa na akili sasa, macho yanainuka, ukosei tena. Unavipiga vita vizuri. Unasimama vizuri na Bwana. Anasemaje? Imani nimefanya nini? Nimeilinda. Unalinda imani. Imani unayolinda ni ipi? Sio FPCT. Imani ya wewe kuwa na Yesu kwenye maisha yako. Ndio imani inazungumzwa hapa. Yaani ukitaka kutikiswa hivi unasema hapana, Yesu ni Bwana wa maisha yako.
Inasogea, unafika wakati unaona kabisa imani inataka kutetereka, huna chakula, huna chochote, unasikia mawazo mabaya yanakuja, unasimama kwenye imani, unasema hapana, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Usitoke kwenye imani. Alafu unaumaliza. Paulo anasema na mwendo nimefanya nini? Nimeumaliza. Wakati wangu wa kumiminwa, wakati wangu wa kufa umefanya nini? Umefika. Huyu anahitaji kuombewa wakati amekufa huyu. Anaombewa nini? Yeye mwenyewe anasema imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Ana sasa naenda kumiminwa, naenda kulazwa kaburini. Alafu anamwambia Timotheo, na yule mhukumu wa haki atanipatia taji. Unaona? Yaani hana mashaka ya kumaliza kwake mwendo, hana mashaka kwamba sijui itakuwaje, sijui hana mashaka. Anasema sio mimi na wale wengine wote watakaopendwa kufunuliwa kwake. Nataka nimalize hapa kusema hivi, hubiri neno. Nasema hubiri neno. Nasema hubiri neno. Neno lenyewe linatosha. Nilikuwa na mchungaji Jason wiki kama 3 zilizopita, tulikuwa nchini Kenya kwenye mji mmoja Nakuru. Na tumekuwa na Jason, nadhani amelelewa na wazee hapa, nilikuta kina mzee Temba, mzee nani? Mzee Temba sio sawa, mzee Kiondo, mzee Mtawa, mzee Nko, wote mmemlea Jason. Na mimi baadaye nikaja hapa tukashirikiana naye, tukawa naye hapa. Tumeenda baadaye kwa neema nikaona kuna kitu kiko ndani ya huyu kijana Jason. Nikaona kuna kitu fulani kiko ndani yake. Tukaongea, tukamwambia bwana nenda kule Kasera. Nenda Kasera kule Kange. Kuna kazi ilianzishwa lakini ina yumba yumba, nenda kule. Jason akaenda kule. Na sasa alikuwa anafanya kazi ya hapa kidogo, najua ina vita kwenye moyo, nitakaaje, nitaishije, mambo yatakaaje. Kuna ugumu kufanya maamuzi juu ya wito. Lakini baadaye Jason akakubali na akaenda. Nataka nizungumzie tu juu ya safari ya juzi tu, wiki 3 zilizopita, ili uone huyu Mungu ambaye anajua mwisho kabla ya mwanzo. Kwenye ile timu yetu hatuna ubaguzi. Mimi ninahubiri, Jason anahubiri na wengine wanahubiri. Yaani tunahubiri wote. Yaani hatufiki kule anajua huyu ni askofu wangu sana, anakaa pembeni. Tumefika mahali tunamwambia chapa kazi. Amepiga mwendo sawa sawa. Amepiga mwendo sawa sawa. Nakwambia amepiga mwendo sawa sawa. Unajua nasema haya kwa sababu gani? Amepiga mwendo, wale wa Kenya wananifuata wanasema tunamuomba huyu abaki hapa. Labda yeye sio rahisi kushuhudia mambo kama hayo. Wakaniambia tunamuomba huyu abaki hapa. Nikamwambia sasa tumekuja kwa kipindi, tutaondoka tutakwenda. Tunamtaka abaki hapa. Nikamwambia sasa mkubaliane naye. Nikamwita Jason, bwana kubaliana na watu. Wamekubaliana sijui ni mwezi wa 12 Disemba unaenda. Wamekubaliana Disemba. Ukipiga neno una soko. Kwa hiyo utaona Mungu atakavyokuwa anafungua sasa lile kusudi lake katika maisha yako. Tulikuwa na Faris kijana wetu hapa hapa na kamwangalia nikaona naye huyu kuna kitu fulani ndani yake. Ninyi wachungaji mlio na wahudumu huko, ukiona mhudumu kama humuelewelewi naye anachamka chamka, mfungulie tawi. Kwa sababu kuna kitu kiko wapi? Kiko ndani yake. Ukimbanabana mwisho atapotea, atatoroka mahali pengine. Mpe uhuru. Tanga hii kubwa, Kisosora hatuna kanisa. Sahare kanisa letu bado ni changa sana. Sijui wapi Mwahako, sijui mwakwako wapi. Mwambie mtu nenda kachape kazi kule. Alafu unamfuatilia, unamjenga, unamtia moyo. Sawa eh? Unamuencourage ili asikie nguvu. Baadaye unamwachia bahari, sasa anakwenda. Tukamwambia Faris nenda kule. Mwanzo mwanzo ilikuwa shaba na nini, sasa boom, Faris huyo mambo yanaenda. Siku moja akaniambia mzee, na changamoto hizi nimekutana nazo. Nikamwambia kula mifupa hiyo mwanangu. Ndio shughuli inavyokwenda. Swala la kulialia hakuna, pambana kwa wakati wako. Nikakutana naye nikamuuliza tena vipi, akamwambia mzee nimepita lakini ilikuwa kali. Akamwambia shughuli iko hivyo. Yaani kwenye utumishi sio kuku tupu. Mzee Kunta alikuwa anasema sio minofu mitupu. Kuna siku unakula mifupa. Unashangaa watu wanakuinukia bila hata kutegemea. Wanaanzisha tu mgomo baridi. Sijui mchungaji kafanya hiki, mchungaji kafanya hiki. Usibabaike. Piga vita vizuri vya imani.
Simama kwenye imani. Alafu mwisho wa siku utakuta wote jeshi zima wanageuka wanakufuatilia. Sasa Jason baada ya siku nyingine hatutatembea naye, sasa atakuwa na yeye ni ana muondoko wake sasa. Mimi naanza kupeleka macho kwa wengine sasa, tuone namna tutakavyopeleka mwelekeo. Amepiga gombo. Nakumbuka ujumbe wako siku ile ukasema nikawa natafuta Roho Mtakatifu, nikawa nataka kuomba, nikapiga magoti nione wenzangu wanaomba saa nzima. Kupiga magoti nikaomba, kuja kuangalia dakika 4. Imekaa kaje? Jason anasema nikashindwa. Siku nyingine nikapiga magoti nikajikaza, nikajua saa imeisha, kuja kuangalia dakika 10. Acha niache hayo. Mungu wetu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumweka wakfu ndugu yetu Jason pamoja na ndugu yetu Fares na mke wake, alafu pamoja na watu wengine. Paulo anamalizia hapa, anasema anasema na mimi nitawekewa taji ya uzima na wewe utawekewa taji ya uzima. Naomba tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya maneno hayo. Haleluya, haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu ishie mahali pa juu palipotukuka. Jioni hii ya baraka, jioni hii ya pekee, tunapokwenda kufanya tendo hili takatifu, naomba ukatubarikie sote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante, naomba tuketi. Naomba katibu wa kanisa utatutajia, utaniambia idadi ya wazee walioko, lakini tutaanza na wachungaji. Tutaanza na wachungaji, alafu utaniambia wazee wako wangapi. Tutafanya wazee kwa pamoja, lakini wachungaji, mchungaji Jason na mchungaji Fares, tafadhali naomba msimame, alafu mtakuja hapa mbele, na katibu utanitajia baadaye hapo wazee wako wangapi, idadi yao, idadi ya wazee wako wangapi? Wako 9. Kuna grupu lingine kusimikwa leo. Kuna mchakato unaenda mchakato mrefu tofauti na wale ambao tulisimikwa kipindi kile cha nyuma. Sasa hivi lazima shughuli zako zote zijulikane, chuo cha Biblia ulichosoma kifahamike, ambacho kinakubaliwa na FPCT kama ni nje ya FPCT. Lakini pili, ulibatizwa kwa maji mengi, cheti chako cha ubatizo kionekane. Kama kilipotea, basi mchungaji ambaye alikubatiza awe ameandika barua kwamba ninahakikisha huyu mtu alibatizwa. Ulifunga ndoa, cheti chako cha ndoa kionekane kwenye ile kamati ya kusimika wachungaji, na sifa zako zote ambazo umekuwa nazo zote. Ile kamati inaanzia huku tawini, inaenda jimboni, alafu inapelekwa kitaifa. Tulipeleka mara ya kwanza tukawa hatukupeleka muktasari wa jimbo, kwa hiyo tukakataliwa. Na mimi ni mmoja wa wale wanaokaa pale, yaani hawataka kuogopa wale wenye wahusika kwamba hapa tuko na askofu mkuu. Wakasema kuna Jason na Farisi na wengine, hao wanarudishwa. Japo wanajua ni Tanga, sasa wakawarudisha. Kwa hiyo tukakubali, tukaja huku tukafanya utaratibu. Kwa hiyo hawa ndugu tunaowasimika leo kwa mujibu wa siku za leo, taratibu ziko hivyo. Kama unataka kufikia kusimikwa kuwa mchungaji, hayo mambo yatafuatiliwa, elimu yako ya theolojia, na pia ulibatizwa, na pia ulifunga ndoa au ulibariki ndoa, vitu vyote vitafuatiliwa, alafu vikiwa sawasawa ndipo ile kamati kutoka jimbo kwenda taifani inakubali, unarudi sasa unasimikwa, inakuwa ni halali kwako. Kwa hiyo ndugu Jason pamoja na mke wake ndugu yetu Fares na mke wake wamepita katika mpito huo. Kwa hiyo ni halali sisi leo kuwasimika katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo sifa ambazo zimeandikwa kwenye kitabu chetu hichi cha mwongozo wa ibada, hizo sifa zote ni kama zimeisha kaguliwa zote. Yaani sifa zote zimeshakaguliwa na zimeonekana ziko sawa. Sio wewe ambaye ulisimikwa wakati ule wa nyuma, sio kwamba ulikosewa. Hiyo ilikuwa kwa wakati wake. Kila jambo lina majira yake na wakati wake. Lakini kwa sasa iko iko. Inawezekana huko mbeleni wengine watakapokuja wataweka taratibu nyingine. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, sitaki kuchukua tena muda mrefu, nimuite Mchungaji Faris na mke wako, Mchungaji Jason na mke wako, tafadhali naomba mfike hapa mbele tufanye hili tendo la kusimikwa kwao.
Umpatie mic. Tunaanza na mchungaji Jason, atafanya atatoa ahadi ya uadilifu wake kwa viongozi wa FPCT. Hilo ni jambo la kwanza. Siku hizi tumeongeza kigezo kidogo. Baadaye atafanya kiapo cha kukiri kwake siku ya leo. Kwa hiyo utaanza kwanza na hiyo, utakapomaliza utachomoa, utakusaidia kukuchomoa, utakuja kitu cha pili cha kiapo. Kishamaliza tutakuja kwa mke wako. Naomba tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana tunapofanya tendo hili takatifu mbele zako ambalo linashuhudiwa na watu wako, watumishi wako jioni ya leo. Imekubalika machoni pako mtumishi wako mchungaji Jason pamoja na mke wake Justina, Mungu wangu, kufanya kiapo na kufanya ahadi ya maadili kwa uongozi, na hatimaye tuwasimike Bwana kuwa katika nafasi ya kukutumikia. Asante hata kwa sababu hivyo walishakutumikia wao pamoja na mke wake, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Karibu.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa FPCT. Mimi Jason Eliakim Rubinda naahidi kanisa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na mtii kwa kanisa la FPCT. Nitakuwa mwadilifu mfano watumishi wote na Wakristo wote katika kukuza na kusimamia uongozi na maadili. Sitatumia nafasi au wadhifa wangu kujinufaisha mimi binafsi, familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu, isipokuwa kwa maslahi ya kanisa la FPCT. Nitalinda umoja wa imani yetu na sitakuwa kinyume na taratibu zote zilizoamriwa na uongozi wa FPCT. Nitatekeleza wajibu wa majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia sera, kanuni, taratibu na miongozo ya FPCT kwa maslahi ya kanisa la FPCT. Ninakiri kwamba kiapo nilichoapa leo pamoja na hati hii ya ahadi ya uadilifu niliyosoma kabla ya kuwekwa sahihi yangu, sistahili kufanya kinyume. Iwapo nitafanya kinyume, hatua za kinidhamu zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu. E Mungu wangu, nisaidie.
Amen.
Kiapo. Mimi Mchungaji Jason Eliakim Rubinda napokea wajibu huu wa kuwa mchungaji wa kanisa hili la FPCT. Naahidi mbele za Mungu na kanisa lake takatifu kufanya kazi hii kwa uaminifu wote kwa Mungu na kwa neno lake. Nitakuwa mwaminifu kwa katiba, miongozo na kanuni mbalimbali za FPCT. Nitafanya kazi hii ya uchungaji kwa kuwatendea haki watu wote bila upendeleo wala ubaguzi wa kabila, rangi au jinsi. Nitafanya kazi hii kwa heshima na utukufu wa Mungu. Katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Je, unakubali kwa moyo wako kwamba mume wako awe mchungaji wa kanisa la FPCT Kange Kasera? Kama unakubali sema ndio, ninakubali.
Ndiyo, ninakubali.
Ndio.
Je, utaheshimu huduma yake kuwa ni ya kiroho wakati wote atakapokuwa nayo katika kanisa la Mungu? Kama ndivyo utakavyofanya, useme ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Je, unakubali kumsaidia mume wako daima kwa kumwombea ili mizigo ya kiroho atakayobeba isimlemee mno? Utakuwa tayari kumtia moyo wakati wa kukata tamaa, utamfariji wakati wa kuhuzunishwa, na katika kila nia njema ya Injili kumuhimiza mahali unapoona anaelekea kuchoshwa na kazi hii. Kama utafanya hivyo, useme nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, unafahamu kwamba hata wewe unatakiwa uwe kielelezo chema katika usemi na mwenendo wako mbele ya Mungu kanisani na kwa wale walio nje ya kanisa kwa heshima ya huduma ya mume wako? Kama ndivyo utafahamu, useme ndiyo, ninafahamu hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, ninafahamu hivyo na Mungu anisaidie.
Amen, amen. Asante, naomba unitie saini hapo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Niombe Mchungaji Jason urudi nyuma kidogo, alafu aje tufanye maombi kwa pamoja.
Mimi Faresi Fredrick Msinga naahidi kanisa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na mtii kwa kanisa la FPCT. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wote na Wakristo wote katika kukuza na kusimamia katiba, miongozo na maadili. Sitatumia nafasi au wadhifa wangu kwa kujinufaisha mimi binafsi, familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu, isipokuwa kwa maslahi ya kanisa la FPCT. Nitalinda umoja wa imani yetu na sitakuwa kinyume na taratibu zote zilizoamriwa na uongozi wa FPCT. Nitatekeleza wajibu wa majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia sera, kanuni, taratibu na miongozo ya FPCT kwa maslahi ya kanisa la FPCT. Ninakiri kwamba kiapo nilichowapa leo pamoja na hati hii ya ahadi ya uadilifu niliyosoma kabla ya kuweka sahihi yangu, sistahili kufanya kinyume. Iwapo nitafanya kinyume, hatua za kinidhamu zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu. Ee Mungu wangu, nisaidie.
Amen. Kiapo kwako mama, naomba mpe maiki. Je, unakubali kwa moyo wako kwamba mume wako awe mchungaji wa kanisa la FPCT Kange Stendi Mkurumuzi? Kama unakubali sema ndiyo, ninakubali.
Ndiyo, ninakubali.
Je, utaheshimu huduma yake kuwa ni ya kiroho wakati wote atakapokuwa nayo katika kanisa la Mungu? Kama ndivyo utakavyofanya, useme ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Je, unakubali kumsaidia mume wako daima kwa kumwombea ili mizigo ya kiroho anayoibeba isimlemee mno? Utakuwa tayari kumtia moyo wakati wa kukata tamaa, utamfariji wakati wa kuhuzunishwa, na katika nia njema ya Injili kumuhimiza mahali unapoona anaelekea kuchoshwa na kazi hii. Kama utafanya hivyo, useme nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, unafahamu kwamba hata wewe unatakiwa uwe kielelezo chema katika usemi, mwenendo wako mbele ya Mungu kanisani na walio walio nje ya kanisa kwa heshima ya huduma ya mume wako? Kama ndivyo unafahamu, useme ndivyo ninafahamu hivyo na Mungu anisaidie.
Ndivyo ninafahamu hivyo na Mungu anisaidie.
Sana, karibu. Sawa, tumemaliza zoezi la kwanza. Sasa Mchungaji Jason utarudi tena mbele kama tulivyoanza, na ili kufanya zoezi hili kwa pamoja, sasa meza hii nani yetu ndogo sana, itabidi wapige magoti wawili wawili. Sawa, tutafanya hivyo, hatuna haraka, ni siku yenu leo. Tutaanza na Mchungaji Jason na mkewe, watapiga magoti hapa. Naomba isogee huku. Alafu niombe wachungaji tafadhali, wachungaji mnaweza mkafika hapa, wachungaji mkafika hapa mbele, pigeni magoti. Ama wachungaji, mama njoo fika hapa mbele. Kuna mama hapa pia anahitaji kuombewa. Niombe maiki pewe katibu wa jimbo, utasaidia kutuongoza maombi. Niombe wengine tusimame wote. Mzee Kiondo, sawa, njoo baba, njoo. Aha. Hapa. Shekalage. Shekalage njoo tu balance pia. Muheza upungue. Wazee hapo. Njoni. Tunawaombea kutokana na tendo ambalo wamelifanya leo, wanawekwa wakfu. Tunaomba mafuta ya Roho Mtakatifu yamiminike juu ya hawa watu. Wachungaji tukiongozwa na katibu wa jimbo tuweke mikono na tuwaombee. Hallelujah.
Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja mbele za uso wako jioni ya leo Bwana, tukiwaleta watumishi wako hawa ambao Mungu wa mbinguni uliwachagua na kuwateua tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Hallelujah.
Maana wewe uliwajua hata kabla hawajajifahamu wenyewe kwamba Mungu utawatumia katika nafasi hizi ambazo Bwana sasa imedhihirika kwetu.
Hallelujah. Oh,
Nasi Bwana tunaachilia mafuta juu ya maisha yao, tunaachilia neema juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh,
Baba tunawabariki, Baba tunawainua mikononi mwako, ukawalinde, ukawatunze, ukawatumie sawa sawa na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo.
hallelujah. Oh, Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mungu wetu na Baba yetu, ukaendelee kuwafunika na kuwapa upako ule wa Roho Mtakatifu, ukaendelee kuwatembelea.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Tunaachilia neema yako, tunaachilia mafuta juu ya baba huyu.
Yes, yes.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. So Rabosaya Raisakaria Raikata Ritoso Maisha Maikei. Oh, Mungu wangu, ninakushukuru kwa vijana hawa, watie nguvu ukaifanye kazi yako katika mji huu wa Tanga, hata katika mji huu, wasaidie.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu kiongozi mkuu, watie nguvu vijana waifanye kazi yako kwa nguvu zao na uwezo wako na utukufu wako katika jina la Yesu, ikienda kinyume na kila hila za yule adui, sina mamlaka juu yao, bali neema yako na ukuu wako Mungu ukapate kuonekana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema, tunawaweka mikononi mwako tukiamini hutawaacha, hutawachilia katika mienendo yao yote. Utukufu wako ukafurika, udhaifu wako ukaonekana vijana wako. Asante Mungu wetu kwa sababu ni mwema, ninakushukuru. Tunaweka yote mikononi mwako katika jina la Yesu tunaomba haya na kuamini, amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Asante, asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mimi Mchungaji Steve Robert Mulenga nikiwa askofu mkuu wa kanisa la The Free Pentecost Church of Tanzania, kwa mamlaka niliyopewa na FPCT, nimekusimika wewe Jason Eliakimu Rubinda Kuwa mchungaji wa FPCT Kange Kasera na mahali pengine popote pale ambapo Bwana atakupatia neema kwa kanisa hili. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 2024, na hii ndio ishara ya kukusimika kwako. Ninakukabidhi Biblia ya FPCT kama vifaa vya kazi katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi Mchungaji Stephen Robert Mulenga, askofu mkuu wa kanisa la Free Pentecost Church of Tanzania, kwa mamlaka niliyopewa na FPCT, nimekusimika wewe Fares Msiga kuwa mchungaji wa kanisa la FPCT Kange Stendi na mahali pengine pote ambapo Bwana atakuelekeza. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 2024, na hii ndio ishara ya kusimikwa kwako. Ninakukabidhi Biblia na katiba ya FPCT kama vifaa vya kazi kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokeeni pamoja. Ya jioni ya leo nataka niwakabidhi hawa Mchungaji Jason na mke wake, Mchungaji Faris na mke wake. Ninyi mliokuwa hapa kama mashahidi, mwapokee hawa watumishi wa Mungu ili muweze kufanya kazi pamoja nao katika jina la Yesu. Naomba muwatie moyo, naomba muwahimize. Wakati unapoona una jambo la kufanya kwa ajili ya Mchungaji Jason na mke wake, nenda ukawasaidie. Sisi watumishi wa Mungu ni wanadamu. Nimefundisha semina za watumishi mara kadhaa, nimesema Musa aliinua mikono na mikono ilifanya nini? Ilichoka. Lakini kuna watu walikuwa na macho, Huri na Haruni, wakaitegemeza mikono ya Musa na ushindi ukapatikana. Mnapoona Jason anachoka na mke wake, Faris anachoka na mke wake, ninyi washirika mlioko kule na sisi FPCT Tanga, tusiwe na maneno juu yao, tuwashike mikono, tuwategemeze kwa ajili ya kazi za Bwana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabarikini. Sasa mna haki ya kufanya kazi kihalali shambani mwa Bwana. Kiapo cha uadilifu mlichokiapa na saini mlizoweka, ili litawafanya ninyi muwajibike katika yale mtakayofanya. Na mimi sitegemei kabisa ninyi kufanya makosa, naamini Mungu aliyeanza kazi na ninyi atawachukua mbali. Nilipowekewa mikono mimi mwaka wa 86 na huyu mke wangu, tulikuwa kama labda mlivyo au hatukuwa kama hivyo. Hatukujua safari ya huko mbele. Tulikuwa tu wachungaji wa kwenye tawi, lakini hatua kwa hatua Mungu ameendelea kutupeleka mapana na marefu kwa ajili ya utumishi wake. Na watabiria kubarikiwa na Mungu katika maisha yenu. Na watabiria milango kufunguka katika maisha yenu. Na watabiria ninyi kuendelea kutoka hatua mlionayo katika maisha yenu. Na neema ya Mungu Baba, Bwana wetu Yesu Kristo iwe juu yenu.